And seated on them were 24 elders. They were dressed in white and had crowns of gold on their heads. From the throne came flashing of lightning, rumblings and peals of thunder. Before the throne, seven lamps were blazing. These are the seven spirits of God. Also before the throne, there was what looked like a sea of glass, clear as crystal. In the center, around the throne, were four living creatures, and they were covered with eyes in front and in back. The first living creature was like a lion, the second was like an ox, the third had a face like a man, the fourth was like a flying eagle. Each of the four living creatures had six wings and was covered with eyes all around, even under his wings. Day and night, they never stop saying, "Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is and is to come." Hallelujah.
Hallelujah.
Glory be to God.
Hallelujah.
This is wonderful. Hallelujah.
Hallelujah.
Here is a case that John saw this vision wakati alikuwa katika the island of Patmos, na akaweza kuona lango la mbinguni limefunguliwa. Lango la mbinguni lilikuwa limefunguliwa anapoangalia juu, na akasikia sauti inapotoka pale ndani ikiguruma kama trumbete. Glory be to God. Maandiko yanasema la kwamba sauti hiyo ikaweza kumwambia, kuja huku juu, kuja uweze kuona, niweze kuonyesha yale ambayo yatafanyika baada ya hii. Glory be to God.
Hallelujah.
Hapo at once Yohana akaweza kukua katika roho, na anapoenda huko, which means nobody goes to heaven with the body, the physical body that we have. When you want to go to heaven, you have to be changed. Hallelujah. You have to be in spirit.
Hallelujah.
Like the other time I was in spirit, I dreamt that I died. Hallelujah. I died.
Hallelujah.
Yani niliweza kuota la kwamba nimekufa. Na wakati nilikufa, nikaona la kwamba ninaenda juu, body yangu imebaki huku chini. Na wakati huo yule ambayo aliniita tukaweza kuenda na yeye, na hapo juu nikaonyeshwa sehemu ambapo watu wanakaa wakilia, watu wanakaa mahali pale wakilia, wanalia kuhusu moto. Glory be to God.
Hallelujah.
Oh, nikauliza mwenye nilikuwa na yeye, kwa nini hawa wanalia? Na akasema la kwamba oh, pale ni pale pa hukumu, wanahukumiwa kwa sababu ya dhambi zao. Ninapoangalia nikaona hata mapastors wako mahali pale, hata wengine ni mabishops wako mahali pale. Nikauliza ni kwa nini hawa watu ni watumishi wa Mungu na wako mahali pale? Naye ule ambayo ananionyesha hayo mambo akasema la kwamba oh, hawa watu ni wale wanafundisha habari njema lakini hawafuatilii Lakini hawa wenyewe hawafuatilii, hawatendi vile wanavyosema. So nikaona wanaangamia mahali pale, oh, wanalia mahali pale. All of a sudden, ule ambayo nilikuwa na yeye akanipeleka sehemu nyingine. Hapo sehemu nyingine nikaona watu wamevalishwa manguo cheupe chepe chepe. Haleluya! Walikuwa wamevaa mavazi cheupe, na nikaona la kwamba mimi pia nimevalishwa mavazi cheupe. Glory be to God.
Hallelujah.
Nikiwa miongoni mwao mahali pale. Oh, yule nikamwambia ule ambaye amenipeleka that I like this place. I like this place. I want to remain in this place. But that person said that to me, it is not yet time for you to be here, but I will leave you here. When the person is patrolling will come, he will tell you what to do. All of a sudden, the person disappears. Glory be to God. The person disappeared.
Hallelujah.
And I remained there praising my God, praising the Lord, honoring the Lord, glorifying his name, the way the other people were glorifying the Lord. But all of a sudden, I heard the voice telling me, Caren, Caren, what are you doing here? When I opened my eyes, I saw somebody with a white cloth, and hii mshipi inaitwa nini? Akafunga mshipi ya red kiunoni chake, na hiyo mshipi ilikuwa ina hang mpaka chini. Akaniuliza, Caren, what are you doing here? Nikamwambia, sir, nataka kubaki hapa, nataka ili niweze kuendelea kutukuza Mungu wangu mahali hapa. Naye akaniambia la kwamba hapana, hautakuwa hapa. Your time is not yet. Hallelujah.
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 Praise the Lord.
Your time of being here is not yet. You go back. Wakati nilirudi nikajipata la kwamba niko huku chini, na nikasema ndani ya moyo wangu nikiendelea tu kuomba, bado niko tu kwa hiyo ufunuo, ninaendelea tu kuomba, na saa hiyo nimerudi huku chini, nikasema la kwamba I will fight and I will make sure to go back to that place. Hallelujah. Glory be to God.
Hallelujah.
Nikaomba Mungu, Bwana usiniachilie niende the other side, anataka ili nifikie kwako pali watu wanatukuza jina lako. Glory be to God.
Hallelujah.
Hakika hiyo ufunuo ilikuwa ni kwangu ya ajabu, na ninapotoka kwa hiyo ufunuo nikasema, God, I will not cease to praise you. I will glorify you ever and ever. Na wambia la kwamba oh, nitafanya juu na chini ili niweze kuenda pale watu wanatukuza Bwana. Hapa Yohana akaona kiti chake cha Bwana iko mahali pale. Mahali pale kuna kiti cha enzi katikati na viti vingine vya enzi 24 imezingira hicho kiti moja cha enzi. Na mahali pale kwa viti vya enzi kuna wazee 24 wamekalia hizo viti. Glory be to God.
Hallelujah.
Naye Yohana akaona wanyama wanne pia wako mahali pale, na hawa wanyama pia walikuwa wanamtukuza Bwana, wakiinua jina la Bwana. Glory be to God. Hivyo ndivyo huko juu mbinguni watu wanakaa wakimtukuza Bwana.
Hallelujah.
Wapendwa, tunastahili kukaa tukimtukuza Bwana. Wacha tuweze kufanya ziada ya kuenda huko mbinguni, tuweze kuendelea kufanya practice on the earth. Hallelujah.
Hallelujah.
Tukimtukuza Mungu Kwa sababu kule tunakoenda ni pazuri mno. Oh, wale ambayo hawajaona, wale ambayo hawajaamini, oh, ndio wale ambayo wanatoka nje ya Mungu wakifuata njia zao binafsi, wanatenda mambo yao. But I want to tell you that where we are going, where the Lord has prepared for us is a better place. Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, tusijiunge na vitu vya ulimwengu, tusikae kama ulimwengu, tukae kama mbinguni. Hata kama tuko ndani ya ulimwengu, nasi tukae kama mbinguni. Mawazo yetu ikae kama mbinguni, mawazo yetu ikae kama mbinguni, mwenendo yetu ikae kama mbinguni. Glory be to God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Nawaambia la kwamba wakati nilijirudia nikatoka kwa ndoto haya, nikasema la kwamba ingekuwa ule ameniruhusu kukua pamoja na wao, oh, watoto wangu wangenipata tu kwa kitanda nimekufa. Glory be to God.
Hallelujah.
Wangenipata tu kwa kitanda nikiwa nimekufa, lakini ingekuwa ni faida kwangu because nilikuwa nishaingia miongoni ya wale ambayo wanamtukuza Bwana. Nilikuwa mahali pale. Hakika wapendwa, nataka kufanya juu na chini, nikae mnyenyekevu mbele ya Bwana, nitende haki mbele ya Bwana, kwa sababu huko hakuna mtu anaweza ingia bila kukuwa mtakatifu. Lazima tuvalishwe mavazi takatifu, lazima tuvalishwe mavazi cheupe. Glory be to God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Wapendwa, tusitumie neema ambayo Yesu Kristo alituletea kwa mzaha tu. Tutumie hii neema vyema. Neema Yesu Kristo alituletea neema. Ndio unaona la kwamba Mungu hawezi kuadhibu watu vile alikuwa anaadhibu watu hapo in the book of the Old Testament. The Old Testament haungechezea Mungu na Mungu akuachie hivyo. Wakati huu ni wakati wa neema. Watu wanafanya dhambi mpaka hata kwa madhabahu ya Bwana. Unakuta la kwamba watu wanafanya usharati, wanaingiana na mambo isiyofaa, wanavaa mavazi ambayo ni ya chukisho, wanapanda nayo madhabahu ya Bwana, wanadhania la kwamba hiyo ndiyo furaha yao, na kumbe hiyo furaha itawapeleka jehanamu. Vile niliona hata mabishops, hata mapastors wako huko jehanamu wanalia huko. Wapendwa, tujiadhari, tujiadhari, tujiadhari wapendwa. Hii ni ufunuo niliweza kuonyeshwa, na hii ufunuo naendelea kuambia watu la kwamba Mungu ni mwema na amekaa katika kiti cha enzi. Tusichukue hii wokovu ambayo Yesu Kristo alituletea kwa mzaha tu. Oh, the heavenly throne is there. Watu wanamtukuza Bwana. Kama unataka kuenda jehanamu, fuata njia yako kibinafsi, fuata maisha yako, oh, fuata mwili yako. Maandiko inasema katika Revelation la kwamba yule ambayo anataka kufanya dhambi, wacha aendelee tu kufanya dhambi. Yule ambayo anataka kutenda mema aendelee tu kutenda yaliyo wema, naye yule ambayo anataka kuwa mtakatifu aweze kukuwa mtakatifu. Na je, wapendwa, wewe uko kwa side gani? Tuweze kukuwa watakatifu mbele ya Bwana. Ninapoona hii kiti cha enzi, hakika tupiganie ili tuweze kufikia mahali pale, tuweze kukua pamoja na wazee 24. Oh, wanyama ambayo wako hai wako pale wanatukuza Bwana. Kama wanyama wanatukuza Bwana mahali pale, na wewe Mungu alikuumba kwa mfano wake ili ukaweze kumwabudu, na unakataa kumwabudu, unataka kufuata mapenzi yako, hautaki kufuata mapenzi ya Mungu. Mwisho yake Utaenda wapi? Mwisho yake utakuwa wapi? Glory be to God.
Hallelujah.
Wapendwa, tuweze kujiadhari, tuweze kujiadhari. Maandiko yanasema la kwamba hawa wazee 24 wanamtukuza Bwana, wanaabudu Bwana, wanamuinamia Bwana, naye hawa wanyama mabawa zao iko juu ya kiti cha enzi ya Bwana, wakimtukuza Bwana, haleluya, haleluya, wakisema la kwamba holy, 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 holy. Hakika hiyo ilinifurahisha sana wakati moyo wangu iliweza kufika mahali pale, oh, ukasema holy, holy, holy bila kuchoka. Oh, wapendwa, bado tuko katika dunia, tuko ndani ya dunia na tunaenda huko, na wale ambayo wanataka kufikia kwa kiti chake cha enzi ya Mungu Baba. Oh, be holy as the Lord our God is holy. Be holy as the Lord our God is holy.
Hallelujah. Yes.
We know that we are still on the earth, and the earth is full with filthiness. The earth is defiled. Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, dunia imejawa na dhiki, dunia imejawa na kilio, dunia imejaa na majaribio mengi, lakini tufanye jukumu vile tunavyoweza, ndiposa tuweze kuenda mbinguni.
Hallelujah.
Mungu alituumba ili tuende mbinguni, hakutaka ili tuweze kuenda jehanamu. Na hata kilio chake analia kwa ajili ya watu wake, analia kwa nini watu wangu wanataka kuenda jehanamu. Hii tena ni ufunuo ingine niliweza kuona the year 2017, the year 2017, ilikuwa mwezi wa 5 tarehe 3. Oh, hiyo mwezi niliweza kuona. Hii haikukuwa ni ndoto. Glory be to God.
Hallelujah.
Nilikuwa sehemu ya maombi. I was in the prayer center and I was praying, dedicating myself to God. And all of a sudden, I saw the door at heaven open. And when the door was open, I saw somebody, the same person ambayo ilinikujia wakati nilipelekwa huko. Nikaweza kuona huyo mtu amesimama pale kwa lango la mbinguni wakati mbinguni ilikuwa imefunguka, na nikamuona mahali pale, na nikaona huyo mtu pamoja na mtoto wa umri 3 hivi, alikuwa almost yani 3 years, amevaa vazi kama yake, naye akaweza kuniinulia mkono wake. Vile aliinua mikono, nikaona huyu mtoto ako na kitu kama kibox hivi, na hiyo box akampatia, na vile alimpea, nikaona hiyo kitu kama box inatoka mbinguni ikinikujia pale niko. Glory be to God. Saa ile kabla anitumie hiyo, nilikuwa naona la kwamba tuko kwa kiwanja kubwa ya watu, naye mimi nikakuwa kando na hawa watu, na nikaanza kuwaita, kuja, kujeni muone Yesu, kujeni muone Yesu.
Hallelujah.
Naye watu wakaanza kusema, wewe Caren, wewe umegoroka, hauwezi kuona Yesu na macho, kwa nini unasema kujeni muone Yesu? Nikaona la kwamba mtu mmoja akachomoka miongoni mwao akikuja pale nilikuwa. Kabla anifikie, nikaona hiyo box inakuja tu polepole, na hapa chini ninajikunja, ninatetemeka. Glory be to God.
Hallelujah.
Ninatetemeka hapa chini. Ninapotetemeka nikasikia hiyo box imeangukia kando langu. Wapendwa, up to now I don't know what was in that box. Ole wangu, sikuweza kufungua hiyo box ambayo iliweza kurushwa kwangu. Ole wangu, hata vile nilitoka kwa hiyo ufunuo, nikasema, nikaomba Bwana unisaidie niweze kuelewa Ni nini kilikuwa, ni kitu gani kilikuwa ndani ya hiyo box? Haleluya. Up to now, wapendwa, ninaombea hiyo jambo ili niweze kuelewa.
Hallelujah.
Mungu anipatie ufunuo mara tena. Glory be to God.
Hallelujah.
So hii maandiko wakati imenikujia ikanifurahisha sana na ikanifundisha la kwamba wapendwa, tunapokuwa hapa dunia tujaribu vile tunavyo, tuwachane na dhambi, tuwachane na mambo ambayo inakuja kwetu kama digital. Haleluya! Hizi mambo za digital itapotea watu wengi.
Hallelujah.
Tufanye kimakini sana. Haleluya! Tukuwe makini sana, kwa sababu hiyo maandiko ambayo iliandikwa wachache ndio wataingia.
Hallelujah.
Nawaambia la kwamba tukiendelea vile dunia inaendelea, wachache tu ndio wataingia. Na wapendwa wangu, na wasila kwamba tuweze kukua miongoni ya wale wachache wataingia.
Hallelujah.
Glory be to God.
Praise the Lord.
Tukae miongoni ya wale wachache wataingia. Tusikae tukiungana na vitu vya ulimwengu. Kuwa na shida, kuna jambo nawaambianga wapendwa hivi, na tena ninarudia kuambia, unaweza kuwa maskini ya kiulimwengu. Nasema maskini ya kiulimwengu. Physically you are poor, but spiritually become rich. Hallelujah.
Hallelujah.
Become rich spiritually. Unaweza kosa mavazi ukiwa hapa dunia, lakini mavazi yako cheupe kimewekwa kwa ajili yako. Glory be to God.
Hallelujah.
So wale ambayo ni maskini na bado wako nje hawataki kufuata njia za Bwana, nataka kuambia la kwamba utakuwa maskini hapa dunia na pale mbinguni pia utakuwa maskini, kwa sababu utatupwa. Pale utateseka milele na milele. Je, wapendwa, tuweze kukua maskini, uweze kukosa hata viatu ya kuvaa kwa miguu yako, lakini moyo wako uko tajiri. Glory be to God. Uweze kukosa mambo ya dunia, lakini moyo wako iweze kurithi uzima wa milele.
Hallelujah.
Hakuna haja ukose ya ulimwengu, na hata huko mbinguni unaenda kukosa. Hakuna haja. Ha? Unajua wengine wamekosa ya ulimwengu, hawako rich, hawana chochote, na bado hawataki kumfuatilia Yesu, hawataki kumwamini Yesu. Wanataka tu kwa ufukara yao waendelee tu kukunywa nayo pombe, kwa ufukara yao waendelee tu kufanya mambo zao, lakini wanapo toka katika ulimwengu huko pia wanaenda kutupwa jehanamu. Glory be to God. Wakati Yesu atakaporudi, nawaambia la kwamba wacha tujiunge na wazee 24, tungali hapa dunia, tumsifu Bwana tukiwa kwa haki ya Bwana, tukiwa tunatenda mapenzi ya Bwana, ili siku zetu zinapofika, hata tukilala kabla Yesu Kristo arudi, tuweze kulala tukiwa kwa mkononi mwake. Glory be to God. Hii jambo iliweza kunifurahisha sana, na tuweze kusema holy holy is the Lord, holy holy is the Lord.
Hallelujah.
Hawa wazee 24 na wanyama ambayo ulio hai walikuwa wanamtukuza Bwana wakisema holy holy holy. Wapendwa, tuweze kusema holy holy holy. Glory be to God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hii neno ilikuwa tu la himizo, lakini imenikujia kwa mbinu kubwa. Imenikujia nikiwa roho yangu imejawa na moto, nikikumbuka hata vile niliweza kupelekwa mahali pale Oh, nikaona vile watu wanaangamika na nikaletwa sehemu ya kiti cha enzi ya Bwana tukimtukuza Bwana mahali pale. Haleluya. Glory be to God.
Hallelujah.
Hakika Mungu wetu ni Mungu. Wakati nawaambia watu hawa, wengine wananidhihaki, wengine wananipuuza, wengine wanasema Caren, hiyo ni upuzi tu. Lakini unto me hiyo sio upuzi. Glory be to God. Vile niliweza kuona, oh, nitafanya juu na chini, nitarudia, nitafanya juu na chini ili niweze kufikia mahali pale. Najua bado ninapigia mbio, ninaenda mbioni, vile Paul alisema la kwamba bado niko mbioni. Oh, nataka nifikie lengo langu. Hakika wapendwa, oh, natamani ili upigie mbio pamoja nami tuweze kufika. Mungu awabariki. Haleluya.
Haleluya.
Tuweze kuomba tukimalizia hicho kipindi. Mighty Father, in the name of Jesus Christ. Holy, holy, holy is you, O dear Lord. You are the Lord Almighty who was, who is, and who is to come. You are the only one we are worshiping, O dear Lord. At your throne, O Jehovah, you are seated, O Lord. And the 12, 24 elders are surrounding you, O Jehovah God. And the four creatures, Lord, they are worshiping you, O dear Lord. Here we are, O Lord, on the earth, O Jehovah. Jehovah God, give us the grace of worshiping you daily, O dear Father. Loving Father, tunaomba tusichoke Baba. Tunaomba utupatie neema ya kuabudu wewe kila wakati. Neema ya kutengana na maovu ya dunia, O dear Redeemer. Neema ya kupuuza kila dhambi kinachotukujia Bwana. Neema, O dear Lord, ya kutuongoza katika njia takatifu. Neema ya kuamini Yesu Kristo. Asante Bwana mtakatifu. Tukuka Bwana, tawala. Loving God, tunapoendelea Bwana Baba, tuendelee kutukiwa na wewe. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini.